Kwa kweli haijawahi kunikuia ngumu. Tena mara nyingi waga nashangaa tu wananipa nafasi ya baba baba, eti kwa vile mimi ni mtu mzima, lakini mimi kwa jinsi nilivyo na ninavyoipendaga zaidi kuchangamana na lika zote, huwa natamani wakati mwingine waniite mtoto. Ya itakuja tu, kwa sababu si ni kuact, mimi nita act kama mtoto na yeye ata act kama baba. Yani sura ndio itaonekana kwamba hii imekomaa, hii haijakomaa, lakini vitendo vyote vya utoto mimi nitavionyesha na yeye vitendo vya ubaba atavionyesha. Papa, mimi sijala.
Hujala?
Ndio. Nilikuta mama amemaliza chakula chote, eti akina dada ndio waliwahi kuja wakala, walikuwa wametuachia wote.
Yaani mpaka sasa hujala kweli?
Sijala papa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sasa si ndo bado tuko pale pale au vipi bwana? The One Family Films bwana wanatisha. Unamuona mzee hapa kama tulivyokwenda kupewa title kwamba tamaa ya baba mkwe, tunazingatia kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau wengi. Tulimwacha mzee kama kipolo ili tuweze kuzungumza naye kwa sababu ni mara chache sana kukutana na wazee kama hawa kuweza kujoin in the game ile permanently. So lai hapa tunazungumza na mzee wetu kuweza kufahamu, pia kuna wadau hapa, tutakwenda kufahamu mambo mengi ambayo ametuandalia, lakini pia kuweza kujua kidogo background yao katika game imekaje. Hebu twende hapo. Vipi hali?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Jina nani mzee?
Mimi kwa jina kamili naitwa Eugene. Yeah.
Kutokea wapi?
Natokea Ben.
Ben. Bwana, kidogo ya historia uliokuwa nayo mpaka inafikia hatua upo kwenye game unalisababisha hapa.
Kwanza mimi unajua sanaa ya uigizaji ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Na hata pale nilipokuja kuambiwa kwamba kuna kundi linahitaji watu ili kwenda kuigiza kufanya kazi. Kiukweli kwa upande wangu mimi nilijisikia furaha sana, afu niliona kama vile Mungu ameniona, maana ilikuwa ni vigumu sana.
Kilio.
Yeah. Kusema kweli nilikuja kwenye kundi la The One Family. Yeah. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuanza sanaa ya uigizaji. Yeah. Ila mdogo mdogo nilijitahidi mpaka saizi najitahidi.
Kuna namna unaona mwisho mbele poa.
Yeah.
Au vipi bwana?
Ndio.
Habari yako mzee?
Salama salama kijana, tunamshukuru Mungu wazima.
Mzima. Nikupe salamu yako, shikamoo baba.
Haina shida, marhaba, nimeitikia. Ndio, ndio. Hujambo?
Ningependa kufahamu kwamba babu yangu unaitwa nani au mzee wangu unaitwa nani?
Ya, mimi natambulika kwa jina la Elocho, imeongezeka Mzee Elocho. Sasa Elocho ndio jina langu la kuzaliwa. Kwa hiyo sasa watu wananiita Mzee Elocho kulingana na umri wangu na watu ambao nimechangia nao kazi. Wameamua kuniita mzee wao.
Kuna ile mwigizaji fulani anaitwa kabisa jina Elocho. Kuna hali kidogo mna undugu hivi.
Watu wengi walifikiria hicho, lakini ni urafiki tu kwamba wote tuko kwenye tamthilia hii ya nani. Ya.
Sawa mzee, kama anavyofahamu mzee Elocho. Leo hapa kwenye tamaa baba mkwe tunakuona unashiriki kabisa ndani hapo. Tungependa kufahamu kidogo ya historia kwa namna ulivyoingia kwenye game, ulivyoanza uigizaji, lakini pia mpaka inafikia hatua leo hapo umeenda kuhitajika na kundi The One Family Films kuweza kufanya kitu ambacho mnakifanya leo.
Kwa kweli mimi ni msanii, sio kana kwamba nili msanii nilikuwa nacheza filamu tangu zamani, isipokuwa mimi ni msanii kama mwanakwaya, yani mwimbaji, alafu vile conductor, na ni mtu ambaye huwa anapenda kujumuika na rika zote, pamoja na kwamba watu wengine huwa wanajaribu kunitenga kwamba wewe umeshakuwa mkubwa, hiyo sio rika yako. Sasa hicho kitu kilisababisha hata hao watu wanaocheza michezo hii ambayo sisi kwetu tunaona kwamba ni ya kitoto, wao wakati mwingine kama uuni uuni hivi, wakati ni ajira, pale wanapohitaji nafasi ya mtu mwenye makamo na wenyewe walianza kunitafuta. Kwa hiyo nimeingia kwenye gemu ya filamu si muda mrefu, na nimeshawahi kucheza filamu mbili kwenye makundi tofauti. Watu wakinihitaji tu wananijia, na kama nilivyoijiwa kwenye kundi hili, lakini kwa sababu mimi nilikuwa mtu ambaye sina kundi, nimeona kwamba niungane na hili liwe kundi langu la The One Family. Kwa hiyo vivyo tuko hapa tunaendesha maisha.
Kama uliweza kuzungumza kwamba huna muda mrefu tangu ulipoingia kwenye masuala ya uigizaji.
Yeah.
Niseme hii hapa ikitoka inakuwa ni movie yako ya tatu kama namna ulivyozungumza.
Hii itakuwa movie ya 4, na nimeingia ilikuwa tangu mwaka jana kwenye tamthilia hii. Yeah.
Kuna namna katika vile ulivyokuwa ukiigiza, kuna yule unajikuta una namna unavyojichukulia kwamba mimi ni mtu mzima, unakuja unapewa scene fulani kwamba utacheza kama mtu fulani. Imewahi kukuwa ngumu kusema kwamba usika mimi siwezi kucheza hivi?
Kwa kweli haijawahi kunikuia ngumu. Tena mara nyingi waga nashangaa tu wananipa nafasi ya baba baba, eti kwa vile mimi ni mtu mzima, lakini mimi kwa jinsi nilivyo na ninavyoipendaga zaidi kuchangamana na lika zote, huwa natamani wakati mwingine waniite mtoto.
Kweli.
Ndiyo, kwenye filamu waniite hata mtoto. Na nitacheza vizuri tu.
Kuna namna unajikuta baadhi ya filamu unahitajika wewe ucheze kama mtoto.
Yeah.
Tuangalie kwa muonekano wa kijana wangu hapa, ndo awe baba yako. Kweli kwenye movie unasema baba umenipiga.
Ya itakuja tu kwa sababu si ni kuact. Mimi nita-act kama mtoto na yeye ata-act kama baba. Yani sura ndio itaonekana kwamba hii imekomaa, hii haijakomaa, lakini vitendo vyote vya utoto mimi nitavionyesha na yeye vitendo vya ubaba atavionyesha.
Hivi mzee, ikatokea tu unataka umepewa nafasi kwamba wewe cheza kama mtoto, wewe awe kama babako. Hebu jaribu kudeka kwa baba hapa.
Papa, mimi sijala.
Hujala?
Ndio. Nilikuta mama amemaliza chakula chote. Eti akina dada ndio waliwahi kuja wakala. Walikuwa wametuachia wote.
Yaani mpaka sasa hujala kweli?
Sijala papa.
Bwana, usije ukaambiwa kwamba kuna watu wanaforce. Bwana, kipaji kama kipo, kipo tu. Niko na mzee wangu bwana, kanipigia mandondi fulani ambayo nimeelewa. Kama una dimbili huwezi kuelewa. Sitokulazimisha uelewe. Mzee wangu tupo naye, tunatamba naye, The One Family Films ndo habari ya mjini. Hebu fanya kwamba unatembelea platform zote kwamba kuanzia Facebook, Instagram, TikTok na huko YouTube. The One Family Films. Unatisha sana, unamuona mzee kajiunga, hajaja kucheza kama msanii kwamba ameshirikishwa. Amejiunga. Mwanangu, mambo ni aje pale?
Kama kawa.
Kama kawaida sana.
Sure.
Wewe unacheza kama star au inakuwaje?
Hamna. Mi nacheza tu kama yani kiufupi kwenye sini. Ya kwanza mimi kwenye sini natakiwa niwepo huko. Ila sini mimi sipo. Naweza nikaa kwenye sini nyingine tu.
Naamini. Sawa. The One Family au umeshirikishwa kwamba mwanangu njoo kwanza huku kuna mchongo huku.
Yeah, The One Family mimi ni kikundi changu mimi.
Yeah.
Yeah, ni kikundi changu ambacho yani kiufupi kama nilikuwa napita tu. Afu nikaona kama kuna sehemu afu wanafanana na nili mazoezi.
Mazoezi hivi.
Fika pale mimi mwenyewe nikashangaa. Nikaona kama kuna mtu anapewa sini afu anashindwa shindwa.
Sio
Mimi nikatamani, nikasema hapa hapa ngoja niingie. Kama Mungu vile zile mentali nikaingia. Kuingia pale wakanikaribisha vizuri tu. Tena siku hiyo ndo nilipenda, ilikuwa siku nzuri, siku ya mashamsham. Wakachagua uongozi nini. Mimi nikapita, nikapata ya ka kiongozi fulani, si unajua zile.
ukaka kiongozi fulani hivi Naamini.
Nikapita pale, hapo hapo ndo nilipoanzaga. Yaani siku zote nilikuwa sijui kama naweza nikaweza. Ila unajua mtu ukifuatilia kitu chako kwa bidii unaweza. Ya, ila ukifuatilia sijui tu kuna kata tamaa siwezi. Mimi siku zote nilikuwa mtu sijui kama naweza nikatoa machozi, ila sasa hivi mimi naweza.
Unaweza.
Naweza uhakika tena. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawashauri ndugu zangu mimi, ukifuatilia kitu chako kwa bidii, fuatilia na moyo mmoja. Maana sasa hivi nimefuatilia mimi kitu changu kwa bidii hadi sasa hivi mimi ni mwenyeji kabisa wa The One Family Movie.
Kuna namna ukijiona unasema kwamba mimi ni mwenyeji sana kwenye masuala ya movie.
Ya, hiyo ipo. Naweza nikasema hivyo tu kiufupi ya. Ila sijawa mzoefu kivile.
Sasa bwana, kuna ile unasema kwamba mimi bwana nilikuwa kama nina kipaji hivi, lakini kwa sababu nilikuwa sijapata nafasi nilionekana kama sijui. Nimepata nafasi naweza. Kwa upande wako namna ninavyokuona, hebu jaribu kucheza kwamba mpenzi wako bwana amekuja ghafla tu, huelewi from nowhere, anasema tuachane. Hebu jaribu kulia vile, Suzana unaniacha.
Kidogo hivi tuangalie.
Ya, kulia hiyo sio mbaya, ila natakiwa yani maana sasa
Ile hisia emotion ndo nataka niione tu.
hivi uhalisia wa kulia ndo bado nipo kwenye mazoezi zoezi. Ila nikivaa ule uhalisia kabisa siwezi nikatoa chozi baada kama siku ngapi, hamna.
Nataka ile, sio kwamba unalia, kuna ile kwamba umeshock kidogo kwamba unashangazwa kwanza na kitu anachokuambia. Hapo fulani. Wewe.
Oh. Poa, sio mbaya.
Hebu turuke nayo kwanza kidogo.
Ya. Suzana, kweli mtu kama wewe unaweza ukanifanyia kitendo kama na hiki? Kwa nini Suzana usinifanyie kitendo kama na hiki? Nakupenda, tafadhali. Usinifanyie kitendo kama na hiki please. Tafadhali.
Wewe utanifanya nilie wewe. Utanifanya nilie. Bana mzee wangu. Una muda mchache kuingia kwenye game. Nikiangalia umri ni kama kidogo umeenda hivi.
Yeah.
Natamani kufahamu kwamba zamani zamani hivi ulikuwa unatamani kufanya lakini ulikuwa upati nafasi, au umetamani kufanya kwa kipindi hichi ambacho tayari nakuona hivi?
Kwa kweli kwa sababu mimi mara nyingi sikuishi kwenye mazingira haya kambini, na unajua kambini humu watu kuna vitu vingi na ambao watu wanatembea nje ya kambi, kwa mfano wanakosa vitu vingi. Watu wanazurura tu wanadhani kwamba kutafuta pesa, kumbe humu watu wanapata elimu, wanasomea vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema kwamba nilikuwaga mwimbaji na conductor wa kwaya, nilikuwa ninajaribu kufanya maigizo kwa masikukuu za makanisani, Krismasi, Pasaka, nini, na mimi ndio nilikuwa natunga story na ninafanya hivyo. Alafu na mimi nikiwemo vile vile kama mchezaji. Kwa hiyo nilivyokuja kuona nimehitajika, nilisema si ni kama ile ile tu. Ni kuvaa hisia, unafanya kitu kama uhalisia kwa ajili ya kushawishi mtu. Kwa hiyo ndo hivyo. Yaani nilifanya hata kabla sijaingia kwenye sanaa hii ya filamu, lakini kupitia kanisa.
Sawa, kikanisa kanisa na imani ulikuwa unacheza, labda unaweza uka act kwamba we ni pastor au we ndo Yesu sasa umegongelewa msalabani au namna gani vipi? Huku bwana unakuja unachanganyia, unasikia mzee utakuwa mlevi wewe. Hii kitu hujaona kama inaweza ikaja ikakuwa ngumu, japokuwa ulikuwa unafanya maigizo lakini alikuwa ni ya kidini. Huku tunakuja unakutana, unakuja unaambiwa haya, vuta sigara. Hujaona kama inaweza ikaja ikakuwa ngumu hivi?
Mimi haiwezi kuniwia ngumu kwa sababu najua kama alivyosema msemaji mmoja kwamba ni uongo unaofanana na kweli. Unaona? Kwa hiyo kama ninavuta sigara ambayo huwa sivuti, navuta kwa sababu mtu aone ninavuta. Wakati mwingine inaweza isiwe sigara lakini ikafanana na sigara, ikawa nafanya moshi, hiyo haiwezi kuniathiri chochote kwa upande wangu na Mungu wangu, hata kiafya, kwa sababu ile sio sigara.
Kwa mtu wa dini lakini.
Ya, mimi ni mtu wa dini, ila kamnywesho napata sigara ndio nini.
Kanisa gani?
Mimi ni pretre wa Eglise Neo-Apostolique, yaani mchungaji wa kanisa la Neo-Apostolique.
Asante sana.
Ndio.
Jaribu kuzungumza na wadau wanaokutazama, wanaopenda kazi zako, lakini pia ambao unaweza ukawaandaa ili kuweza kuwa mashabiki zako.
Napenda niwaambie kwamba kupitia The One Family watu wajiandae sana. Ni kundi changa lakini ina vitu ambavyo hawajawahi kuvipata. Kwa hiyo wahamasike. Sasa kupitia The One Family itakuwa zaidi ya hapo, kwa sababu haiwezekani mtu kama mimi nikiwa kwenye kundi nifanye vitu vinavyofanana na watu wengine.
Asante sana.
Hapana, huu utakuwa si ubunifu, na wanaweza wasije kwa sababu kile kile wanachokiona na mimi ndio nimekileta sokoni. Sasa si watasema sasa hiyo nini, si ni kile kile tu. Kwa hiyo cha kwetu ni cha tofauti kabisa.
Asante sana.
Kwa hiyo waje sana.
Asante.
Asante sana.
Bwana, save date. Zungumza na wadau wangu kupitia Sadi TV.
Ya, mimi nazungumza na wadau kupitia Sadi TV. Ya, nazungumza na mashabiki wetu wa The One Family. Ya, unye mtufuatilie tu vizuri kwa ufasaha. Tuna kitu kipi ambacho tunaandaa. Naomba mtufuatilie zaidi tu. Najua kitu ambacho tunaandaa kwanza ni kitu cha kufundisha jamii. Na najua hiki kitu kitafunza jamii tu. Kitu ambacho nitawaambia tu mashabiki zetu wa The One Family Movie, mtufuatilie kwa ufasaha. Na hivi hivi punde tu mtapokea kitu kizuri ambacho kinaitwa Tamaa za Baba Mkwe.
Jiwe.
Ya.
Bwana, upya una mapya, jambo lina mambo. Tunamaliza na mzee mzima, sema nao baba.
Kwanza mimi niwashukuru sana. Na nishukuru Mungu kwa hapa nilipofikia. Yeah. Ningependa kuambia kwamba mzidi kutufuatilia na mtufuatilie zaidi. Maana bila nyie hakuna chochote tunaweza tukakifanya. Yeah. Kwa hiyo tungeomba support yenu nyinyi kama mashabiki zetu. Tunaomba support yenu sana tu. Maana ili bado ni kundi mpya. Yeah, kundi mpya na Tamaa za Baba Mkwe ni movie ndio inayofungua kundi. Ndio movie ya kwanza kabisa kwenye The One Family Films. Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki zetu tunaomba support yenu. Nadhani kundi litakuwa vizuri na tutafika mbali zaidi. Yeah.
Tamaa ya Baba Mkwe wawa. The One Family Films bwana, wanabalala, hebu piga lock. Kundi jipya lina mapya mambo, kuna vijambo jambo. East African Boy Chacha Brown akishua nyuma kamera yupo Director M. E bana, hivi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.